Rayvanny bwana hataki kupoa, yani ameamua kumkalia shingoni kabisa huyu wa kuitwa Harmonize. Tunafahamu ya kuwa hapo juzi kati tu kulikuwa kuna tukio kubwa sana hapa nchini Tanzania, hasa katika Dar es Salaam, lakini msanii huyu Rayvanny naye akaachia track yake baada ya tukio hilo. Lakini tunafahamu wawili hawa kati ya Rayvanny pamoja na Harmonize hawako sawa hawa. Sasa kile ambacho Rayvanny amekifanya, aliachia remix ya wimbo ambao ni wa Mabantu unaitwa Star, lakini huo ni remix, lakini humu ndani ukisikia mistari ya wimbo huo ni direct kwamba anamchana Harmonize. Sasa haikuishia hapo, tunafahamu tukio lile la Harmonize, media mbalimbali zilikuwepo kwenye mitandao, na huyu wa kuitwa Sam Misago alipata watazamaji wengi sana kwenye YouTube yake na kupelekea video hiyo ikionyesha matukio ya huyu wa kuitwa Harmonize kushika nafasi ya kwanza on trending, yani nafasi ya kwanza katika video ambavyo vinatazamwa sana Tanzania. Sasa Rayvanny bwana akaja tena akaachia video sasa ya wimbo wake mpya ambao unaitwa Tekero, na wimbo huo ni wimbo mkubwa sana, lakini pia video yake ni video kubwa sana, kwani ametumia gharama nyingi sana ikiwemo kuchoma gari na kukodi ndege ya abiria, lakini pia kucancel ratiba yote ya ndege na yeye siku nzima kuitumia ndege hiyo, tena ni usiku. Sasa watu wengi wamekuja hapa kwa kile ambacho msanii huyu Rayvanny ameamua kukishare kupitia kwenye ukurasa wake wa Insta story kwa kuweka short screen hivi, yani ame screenshot picha ikionyesha yuko nafasi ya kwanza, alafu tukio la pili ni tukio lile la Harmonize, na hapa chini kaandika hivi: fanyeni mambo ya komunio na vipaimara kila sehemu yapo, namba 1 Tekero. Yani hapa anamaanisha ile tukio la Harmonize ni kama vile mambo ya kawaida tu ambayo yanafanyika kila sehemu. Kwa wale Wakristo wanaweza kawa wanaelewa nini maana ya komunio na vipaimara, ni yale matukio ambayo huwa ni ya kidini, naona. Lakini huyu Rayvanny amelinganisha hili swala la huyu wa kuitwa Harmonize na kama vitu kama hivyo, yani kama sherehe tu za kawaida, so haliwezi likakaa kwenye nafasi ya kwanza. Kwa hiyo yeye alivyoachia kazi yake mpya hiyo ambayo amemshirikisha Marioo, Tekero, imeshika nafasi ya kwanza na kuishusha hiyo. Kwa hiyo ameamua kudiss kwa design hiyo. Hebu niambie hapo kupitia kwenye comment, unaonaje hichi ambacho amekifanya Rayvanny? Je, ni direct kwa Harmonize kama vile ambavyo mimi nawaza? Bwana hey, uko na mimi KEVOOHARD. Tena wakati mwingine, cha muhimu hakikisha tu umesubscribe, kucomment pamoja na kulike. Kwa tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter, kote huko kama Msasa Online. Mpaka wakati mwingine, ciao.
Show them you a biggie boy, waonyeshe sijiwezi kwako niko hoi, kwenye sekta ya mapenzi baby haupoi, you make me feel ooh la la. Mambo vipi, naitwa Mimi Mars aka the Sugar Queen na unaangalia Msasa Online.